Kwa sababu kulikuwa baadhi ya vitu ambavyo tunaviweka sawa, vinakaa vizuri, ukimwambia hiki anakubali, ukimwambia hiki akiwa na shida mbalimbali lazima aniambie, unaona?
Mm.
Kwa hata mimi nilikuwa nazipokea kwa sababu ni mtu ambaye nimetokea kumpenda na nikamwambia, nilikuwa namuuliza mara kibao, unanipenda?
Mm.
Anajibu nakupenda kweli, unaona?
Nakupenda.
Nilikuwa namuuliza kila siku, hivi kweli umelizia kuwa na mimi?
Mm.
Anajibu kweli.
Na alikuwa anasema kwamba kweli mpo kwenye mahusiano.
Sitosema uongo odi. Najua msema kweli mpenzi wa Mungu, unaona?
Mm. Mm.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nasema ukweli na siku zote Dolo huwa anasema ukweli,
Kweli.
Mm.
unaona?
Mm.
Sipendagi mimi kumdanganya mtu, unaona? Yaani ni dada ambaye kweli tulikuwa tayari ambao tupo kwenye deep in love, unaona?
Mm.
Mm. Sasa kidogo kwa kitu ambacho yeye alikuwa amefunguka, tutakuja tumsikiliza alisema nini, lakini ndio maana hapa mwanzoni nimetamani kujua ni kweli mlikuwa kwenye mahusiano au labda ndio ilikuwa labda umempenda bado hujamwambia kwamba nakupenda, nahitaji kwako labda tuwe na mahusiano ya kimapenzi, labda mlikuwa kwenye urafiki. Kwa hiyo ni kwamba umesema mlikuwa na mahusiano kabisa ya kimapenzi.
Tulikuwa na mahusiano odi, lakini tukirudi nyuma, kwa sababu mimi nilikuwa na malengo naye
Mm.
Mhm.
kuhusu lile swala la katiba lile, kusoma katiba, si ndio?
Mm.
Nilikuwa bado sina haraka naye kwa sababu nikasema nikienda haraka atajua mimi nafanyeje, nataka nimchezee, utaona?
Mm.
Kwa hiyo lile swala la katiba mimi nikawa nimeliacha kwanza.
Mm.
Unaona? Kwa sasa sijajua hapo anamaanisha nini.
Mm.
Labda kwa sababu hicho kitu hakijafanyika ndio maana naona kwamba yupo kwenye mahusiano.
Mm. Na alipokuwa anahitaji, labda umesema ulikuwa unamsaidia labda mahitaji mbalimbali, labda pesa, unaweza kumsaidia pesa.
Unaona?
Labda yeye alivyokuwa ana shida, ni alikuwa anakuja moja kwa moja anaomba labda baby, labda naomba kitu fulani, labda mpenzi wangu na shida hiki. Au alikuwa anakuambia rafiki yangu,
Mara nyingi nilikuwa namwambia hivi, mimi mtu wako, mimi ni mtu wako au rafiki yako? Kwa sababu mara nyingi alikuwa kuna muda anaweza kuita mume wangu, si ndio?
anakuita mume wangu kabisa.
Kuna muda anaweza kukuita baby, kuna muda anaweza akakuita G, kwa sababu mimi si Gilbert.
Mm. Mm.
Mm.
Yaani nilikuwa namuuliza mara kibao sana, hivi mbona mimi nashindwa kuelewa? Mbona unaniweka kwenye mabano? Mimi ni mtu wako au sio?
Mm.
Naona? Sasa aliniweka kwenye mabano, mimi nikawa nashindwa kuelewa. Unaona? Lakini short ni mtu ambaye nilikuwa kwenye mahusiano naye.
Mm.
Kwa sababu mtu anaweza kukuita mume wangu si baby, ampo kwenye mahusiano naye.
Mm. Bwana, basi sawa, tulishasikia kwa upande wako na leo tupo na wewe hapa. Sasa najua ukuwa unajua labda kitu gani ambacho Happy alikizungumza kwa upande wake tulipomtafuta. Lakini sasa nataka twende tukamsikilize Happy yeye kwa upande wake aliongea kitu gani.
Mm.
Mm.
Najua kitu kimoja huyu dada ambacho anafeli kitu kimoja, anashikilia maneno ya watu.
Mm.
Naona?
Mm.
Sasa kama anashikilia maneno ya watu, sidhani kama atapata mahusiano yaliyo sahihi. Huyu dada anakwambia tu, unajua mimi nimesema siku zote kwamba huwa anasema ukweli.
Mm.
Huyu dada mimi anayesema kwamba nishai kutembea na dada yake, sio kweli. Na huyu dada yake labda anamwambia hivyo ili asipate mtu, na ndio maana anamwambia hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kitu kimoja, maneno ya kuambiwa changana na akili yako mwenyewe. Sasa yeye anapoambiwa hivyo anashikilia, anapotea. Naona?
Mm.
Huyu dada mimi nakwambia niongee tu ukweli.
Mm.
Mm.
Sawa, wewe unasema si dada yake.
Funguka mwanaume mwenzangu bwana.
Unaona?
Mm.
Sijui anasema dada yake huyo. Huyu dada yake tulikuwa kweli, mimi alikuwa kweli rafiki yangu, unaona?
Mm.
Ndio.
Sio
Rafiki
Ni
kimahusiano.
na
rafiki tu.
Ila kweli mimi nitasema nilimapproach, sawa?
mm.
Mhm.
Dada yake sasa.
Nilipomapproach akakubali.
Akakubali.
Akakubali. Alipokubali, baadaye akarudi nyuma akasemaje?
Mm.
Mm.
Gilbert haiwezekani.
Haiwezekani.
Unaona? Kwa sababu mimi tayari nina mtu ambaye nilikotoka, nikasema haina shida, nikaachana.
Mm. Nilikotoka huko.
Sasa sijajua mimi anavyosema kwamba mimi eti kwamba nishai kudate naye, ana
Ukaachana naye.
Mm.
evidence gani za kusema hivi? Ha?
Basi sawa, ndio maana mwanzo nikawa nimekuuliza, je, ni kweli wewe na Happy mlikuwa na mahusiano au labda ulikuwa unampenda na ukawa labda vile kweli kwa sababu ni mtu ambaye unampenda ukawa unaonyesha kumjali kwa mwanamke ambaye unampenda, labda unamsaidia chochote kitu, kumwezesha mahitaji yake ya hapa na pale.
Mm. Ndio.
Ehe, lakini ulikuwa bado labda hujamwambia kwamba Happy, mimi nakupenda, nataka tuwe na mahusiano.
Odi, mimi nishasema. Sitosema uongo, nasema ukweli. Na zena wadau watasikia tu mimi ninachosema. Na
Mm.
Mm.
leo nipo kuwakilisha wanaume wenzangu, kwa wanawake ambao wanakuwa wanatudanganya wakati watu tuna upendo wa kweli.
Eh. Wa kweli.
Kwa hiyo itafika hatua sisi wenye upendo wa kweli tusiwaamini wale wengine.
Wenye upendo wa kweli.
Kwa hiyo kwa sababu yeye kashanifanyia hivi, mimi itafika hatua sasa nitasema kumbe naonyesha upendo wangu wa kweli, sisaminiwi, unaona?
Mm.
Mm.
Kwa sasa hivyo ndio ulivyosema, huyu dada nilikuwa namjali sana.
Atasema hiki lazima nimpe.
Wiki iliyopita alikuwa amesikiliza, atakuwa anakumbuka vizuri kwamba tulipita na kisa kimoja cha kijana ambaye anaitwa Dolo Boy, na leo tuko naye hapa kijiweni studio hapa mjengoni AFM.
Mm.
Sasa jamani, tuna chochote cha kuwashauri hawa wapenda nao? Sijui mahusiano hivi ni wanaweza kusema wapenda nao?
Mm. Wapenda nao ndio.
Hapana, sasa siwezi kuita hivyo kwa sababu dada kidogo kama amekana.
Amechafuka nyongo.
Amesema yeye yupo kwenye mahusiano na Dolo Boy, ni kama rafiki yake, kama shemeji yake.
Katapika nyongo hivi tu. Mm.
Sasa una kipi cha kusema? Tunajua tunasikilizwa na watu wengi. Sasa unaweza kupiga simu kupitia 0655827709.
Mhm.
Hiki kitu ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili, huyu akiwa anampenda huyu na anadai kwamba walikuwa kwenye mahusiano, lakini kidogo upande mwingine wa pili, kwa upande wa Happy kidogo mambo yamekuwa tofauti. Amesema kwamba hakuwa na mahusiano yoyote na amesema alikuwa yani walikuwa kama marafiki tu.
Eh.
Sasa jamani, line iko wazi, Dolo yupo hapa.
Walikuwa kama marafiki. Mm.
Una chochote cha kumwambia, cha kumshauri, unaweza kupiga simu, lakini pia unaweza kutuma message kupitia 0755096159. Hii ni Kijiweni kupitia 92.9 AFM.
Mm. Ah.
Punguza jazba Dolo.
Haina shida, nasikiliza wanaume wenzangu hao wadada, najua atakuja atoe ushauri mzuri.
Sio wanaume wenzako tuko hapa. Ila mimi nilikuwa na maswali kadhaa hivi kwa Dolo Boy, eh?
Punguza jazba.
Ndio.
Yeah. Kipindi unamhudumia yule rafiki yake ambaye dada yake. Huyu naye alikuwepo au hakuwepo?
Huyu dada, huyu ambaye nasema mara ya kwanza nilikuwa na mahusiano naye dada yake.
Mm. Mm.
Aliondoka akamwachia kazi yeye ndo kaja. Naona sasa huyu dada ambaye kaondoka ndo anaanza kumpa yote hapa kuhusu mimi, kumbe sio kweli.
Ah, okay. Maneno kwamba huyo fulani.
Yaani mimi naongea ukweli, ndio maana mimi nasemaga siku zote nasema ukweli. Naongea ndani ya moyo na Mungu anaona ninachoongea.
Na Happy huko alipo anajua na alishakuja hadi nyumbani kwako.
Naona? Anapajua hivi kweli mtu mpaka anakutambulisha kwa dada yangu. Nishatambulisha huyu dada kwa dada yangu.
Ah.
Alafu baada ya hapo ananitumia message anasema mambo gani ya kitoto unayoyafanya? Hivi kweli mtu yuko serious kupata mwanaume ambaye yuko sahihi anayempenda? Mimi nikamwambia nafanya hivyo kudhihirisha kwamba mimi nakupenda.
Sasa
Naona?
kwa dalili hizo ambazo unaziona, kwa upendo wako ambao unampenda mtu, unaenda unamtambulisha mtu kwa dada yako, na huyo binti anakuambia kwamba ni masuala ya kitoto
Mm. Mm. Mm.
Ya
ambayo unayafanya.
Mm.
ndio.
Hivi unahisi labda kuna chembe chembe ya upendo kwa huyo mtu au unang'ang'ania sehemu ambapo haistahili kwa upande wako?
Huyu siwezi nikang'aa.
Lakini
Mimi ninavyoona huyu dada yani kwangu sija kuwa napotezea tu, sijajua mimi alikuwa na maana gani kunifanyia, kwa sababu mimi nilikuwa na lengo zuri na yeye. Kwa mtu mwingine atasema huyu kweli mwanaume amezamiria kuwa na mimi. Unaona? Kwa mwanamke anayejielewa kweli, yani anasema kabisa niko serious kupata mtu ambaye ana upendo wa kweli.
Mm. Mm. Kwa mataizi uliokuwa unayafanya.
Huyu yani angefurahi sana ninachomfanyia huyu dada.
Da.
Natamani kujua kitu kimoja. Umesema kwamba Happy kabla hajaja hapo sehemu ambapo anafanya kazi, dada yake alishawahi kufanya kazi sehemu hiyo hiyo.
Ndio. Ndio.
Na wakati unamfuata Happy, unaanza sasa kumpenda Happy. Ulishawahi labda kujaribu kuwaza kwamba labda wana undugu na huyo mtu mwingine ambaye wewe ulishawahi kumwambia unampenda na ukawahi kumfuata kumwambia mwanzishe mahusiano? Ulikuwa unafahamu?
Niliulizia lakini yeye alishani kuniambia kwamba yule huyu hapa ni mtoto wa nani? Wa shangazi yake. Huyu Happy ni mtoto wa shangazi yake na yule kule dada yake, si ndo dada yake anamuita.
Bwana sawa, ngoja tusubirie message, lakini nikwambie.